Anamwongeza tena salamu zile, nafasi hiyo nzuri. Mhilu, Mhilu tena mwenye Mhilu, poteza nafasi ile adhimu kabisa hii. Anaingiza cross ile, weka ndani kule, poteza nafasi ile. Pius Charles Buswita.
Ni nafasi nzuri sana Baraka Mpenja, ni nafasi nzuri sana na ni aina ya mashambulizi ambayo tumekuwa tukiyaona na leo tumeyazungumza sana, kutumia mipira ya cross kutoka upande wa pembeni, na angalia anayepiga cross ni Gadiel Michael ambaye ni mlinzi wa kushoto.
Alikombo jaribu kuweka ndani, makosa ya Mvia kule, bado ambao wanajaribu kutafuta goli la kusawazisha, wanatoa Yanga, wanajipanga tena Mbao. Mateo Anton yupo kwenye space, Manuel Martin labda atakwenda yenyewe. Mateo Anton gongesha mwamba ile afana lek.
Ngumu kuweza kupenyeza mipira. Ukiangalia Mateo Anton, angalia alivyokuwa, alishamfesi mlinda mlango na alivyopiga alipiga vizuri.
Anaangalia, anamwekea Mateo Anton. Mwashiya kwa katika nafasi, Mwashiya! Oh! Unbelievable.
Atajiuliza mara nyingi sana Geofrey Mwashiya kama alidhamiria hasa kupiga ule mpira kama pass, kwa sababu kwa jinsi alivyopiga kwa lengo la kusema apige afunge haikuwa sawa. Kulikuwa kuna nia post ambayo mlinda mlango tayari alishaiacha. Hiyo ni nafasi ya Geofrey Mwashiya, my God.
Buswita ameshapiga pasi nzuri sana. Paul Godfrey anamwekea Hassan Kesi Ramadhan, nafasi nzuri sana, cheza goalkeeper, good save. Oh.
Ni nafasi nzuri lakini pia ni save nzuri sana anafanya Mnata za kupata bao la pili pengine, lakini ni majukumu yake na ameyatimiza kikamilifu. Angalia namna ambavyo anavyokwenda kuugusa ule mpira.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.